Wa TP Mazembe ambaye amekuja kuisapoti timu yake, lakini bahati haikuwa kwao, mpoteza idadi ya goli 3-1 dhidi ya Young Africans. Hili ni kundi D kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kaka, habari yako?
Bazima mama.
Kwema.
Poa kabisa.
Tanzania vipi, umeionaje kwanza?
Sio mara ya kwanza kufika Tanzania hapa. Mina miaka 5 kufika Tanzania. Sione kia sasa hapa vyote nishaka kuelewa.
Mmekuja kwa ajili ya kuisapoti timu yenu, vipi matokeo mmeyapokeaje?
Matokeo ya leo tasema timu ya Mazembe haikuwa na bahati. Kwanza mechi tulianza na baridi, tulishinda kwa contre wa Yanga. Yanga alikuwa juu yetu na akarakisha akayaza, inamalizika. Leo sisi hatukuwa na bahati. Yanga aliamka vizuri, ndio kwa maana anawina mechi ya leo.
Mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Hii kwenu mmeipokeaje kama mashabiki wa TP Mazembe?
Sisi kwetu tunajua kupokea, kama tunawiniwa tunaitikia. Kama tunawina tunaitikia. Unaona mu mechi munakuwa vitu vitatu: kuiniwa, kuwina na kukosa. Hapa sisi tunaitikia ya leo inaisha kupita. Tuna mechi wiki ijayo, tutapika soka.
Leo mmeadhibiwa kwa asilimia kubwa na wachezaji wa Kongo. Juma Shabani anamwaga maji ndani, anafunga Musona. Juma Shabani anatoka Kongo, lakini Tuisila Kisinda anapigilia msumari wa tatu kwa upande wa Young Africans. Ni wachezaji wa namna gani ambao wametoka katika taifa la Kongo?
Sister, unaona wale wachezaji sie kwetu hawana chochote.
Juma Shabani.
Tunawafahamu.
Endelea, endelea.
Kule kwetu hawana chochote. Sisi tunawafahamu kabisa. Kwa kwetu si hakuna ya sasa. Ni mwe ndio mnasherehekea vile Tuisila, Juma wanapika soka. Kwetu si atuwafurahikie. Ile nitasema leo na Tuisila na Juma, wakongomani wote wale wanapatikana ku klabu ya Yanga leo wanalamka wote vizuri, wote wanalamka vizuri. Unaona? Wanalamka vizuri, wanapiga soka vizuri, ndio kwa maana wanawina.
Wote wamecheza vizuri.
Leo wote sio sasa kwa wachezaji wazuri wala wabaya. Leo wale wachezaji wa Yanga waliamka vizuri, walikuwa fresh na wanaingia wanayaza.
Mlikuwa mkitegemea Mukoko Tonombe aje awaadhibu Young Africans.
Sio kwetu Mukoko Tonombe ana master wetu, hapana. Mukoko Tonombe ni mpiga soka kama wachezaji wote. Sisi tuna wachezaji nyingi kwetu Kongo, hatutegemei nani mpiga soka moja tu. Mukoko Tonombe ni mpiga soka wa klabu ya TP Mazembe.
Golikipa wa Young Africans DR alionekana kuwa bora, kila shambulizi anazuia. Hii kwenu mnamzungumziaje?
Goalkeeper tuna makosa nyingi kwa upande wa goalkeeper.
Golikipa wenu
Ule wetu goalkeeper anaumwa, ndio kumuona asikucheze mechi ya leo. Tuna goalkeeper kuna mwana anaitwa Mnkoro anaumwa asikufike hapa. Mechi ya Yanga na TP Mazembe kule kwetu utamwona ule goalkeeper atacheza ile mechi.
atakuwepo. Nani amekuwa mchezaji mzuri kwako siku ya leo kwa upande wa Young Africans ukiachana na hao wa Kongo?
Kupanda TP Mazembe wala Yanga.
Yanga kwanza. Nani amecheza vizuri?
Leo ule anacheza vizuri, tasema ni Muloko di Capel.
Ducapel Moloko. Ducapel ameupiga mwingi.
Leo analamuka vizuri, anapika soka vizuri. Ndio kwa maana leo tunapoteza, tunatikia. Ishafika.
Mechi ijayo sasa inakuja huko.
Ishafika. Hakuna chochote tunaweza kufanya.
Kwa kiwango hiki cha Yanga unaona wapi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika? Wote mna alama 3, yeye akiwa amefungwa goli moja na nyie mkiwa mmefungwa goli moja.
Mama, ile nitaweza kukueleza TP Mazembe ni klabu kuu. Inakuwa na inajulikana ulimwengu nzima. Yanga ni klabu ndogo. Ile mimi nitakueleza. Si akueleze. Si nikueleze. Mimi naongea.
Tueleze, tueleze baba.
TP Mazembe nakwambia sasa, kamata siku ya leo na uandike ya kusema sisi tutapita Tutapita.
Kwenye hatua hii. Kwenda robo finali.
Sikia nikueleze. Sisi tunakuwa na pointi 3. Hapo wiki ijayo tuna mechi kwetu Kongo. Tutaiwina ile mechi. Tutakuwa na pointi 6. Si hapo nakueleza mama. Mie nakiri kwa imani yangu ya kusema sie hapo tutapita. Ile ya Yanga si hatuijui, kwa kusema sie yetu sie tutapita. Juu ya nini? Sie tunakuwa klabu kubwa. Unaelewa?
Shukrani sana.
Unaelewa?
Tumemaliza.
Tunashukuru.